Ameni, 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 ameni.
Ameni, ameni, ameni.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Naam, ndio.
Tunamshukuru Mungu kwa wokovu wake mkuu
Sana sana sana.
ambao unazidi kutubadilisha siku hata siku.
Naam, kweli kabisa.
Kabla ya kwenda mbali, niwaambie wazazi, niwasomee andiko kwenye Zaburi 127 mstari wa kwanza.
Ndio. Naam,
Maandiko matakatifu nasema hivi:
ndio.
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure.
Bure kabisa, yaani ni bure.
Na Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Ndio.
Nirudie tena, si nisema kamoja kamoja nisikike.
Itakuwa ni njema zaidi.
Ngoja nirudie tu huu mstari wa mwisho huu. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Ndio, kweli kabisa.
Bwana asipojenga nyumba, aijengaye anatumia nguvu zake bure.
Naam,
Kwa nini naongea hivyo? Naongea na wazazi kwamba unapokuwa unapambana, unamwonya mtoto wako, mwanangu
jitunze.
unajua. Alafu nilicheka mzazi mwingine anakuwa anamwambia mtoto ila hana ujasiri wa kumwambia kwa sababu yeye mwenyewe aliolewa
Anajua maisha yake.
wakati amepitiwa samani kwa kaneno yako, lakini alikuwa mwalimu wetu wa biolojia alikuwa anatuambia eti unakuta ukiweka mguu unaogelea. Yaani maana yake amepitiwa na magari yote, magari yenye shida, ameitwa majina yote. Baadaye akisema inatosha sasa, ndo nikaolewe, we inatosha. Alafu huyo ndo anakuja kumwambia mtoto wako, mwanangu ujitunze mwana, unajua kuna heshima kubwa ukiolewa wakati hujachezewa.
Jitunze nakuomba. Eh,
Mimi mwenzio hata mimi nitaheshimika sana, ndio nikiwa najua kulea na katoto ndio. Lakini Bwana asipoujenga mji, aujengaye afanya kazi bure.
ndio,
Mtoto wako huwezi, hakuna neno la ukali, hakuna neno la upole, hakuna kitu chochote kitamfanya mtoto wako aogope kuingia kwenye umalaya au kufanya dhambi yote au kufanya kosa lolote.
naam,
Kuna wazazi wanaapa wanasema, yani mimi nyumbani kwangu ukifanya hivi, ukibeba mimba, nikikugundua umezini na kuchinja sini.
ndio. Ama zako ama zako.
Lakini nikishatokea mtoto analia au anaweza akamfukuza kweli, lakini anashindwa kujua kwamba kilicho cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kukusaidia ukamlea mtoto wako kwa ukaribu zaidi ni neno la Mungu.
Kweli kabisa.
Sisi wazazi wetu tulijitahidi. Mimi mama yangu alikuwa anaongea mpaka analia mpaka anakesha, sema mwanangu nihurumie jamani. Unaona maisha yenyewe yalivyo haya, maisha yenyewe ya shida haya, ubebe mimba. Nasema ndio mama. Kwa muda mwingine vijana, mimi kuwaogopa vijana sio kama kwa sababu nilikuwa namuogopa mama, sababu sikuwa na madawa. Sikuna madawa ya kuzuia mimba. Nilikuwa najiuliza kwani kizini naweza nikapata mimba. Alafu unasikia mtu anasema yani mimi nilikuwa sio mzinzi. Yani nizini yani kaa kwanza tu nikapata mimba. Kwa hiyo nibaki naogopa nasema basi basi basi. Au nikapata magonjwa, nikapata ukimwi. Zaidi zaidi nisema hivi Mungu atanisamea kweli? Hivi naanzaje kuvua nguo? Hivi naanzaje? Basi namshukuru Mungu kwa neema yake. Namna ambavyo wokovu sasa hivi umeingia, ndio maana narudi kumwambia mzazi kwamba unapopambana kumkanya mtoto wako, kumuonya, kufoka, kufanyaje, unajenga. Yaani unajenga, unakesha bure, unafanya kazi bure, unajua unajenga, kumbe hamna unachokifanya. Basi na huyu mtu wa Mungu, naye mama yake alipambana, alikuwa anapambana, mwanangu, upambane.
Kweli kweli. Nakuomba, hali ya maisha unayajua.
Wewe unaona haya maisha tulionayo hapa mjini, usije ukaniaibisha mwanangu.
Eh, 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 ndiyo.
Yaani mwanangu, sijui nini. Sasa kilichonichekesha kwa huyu mtu wa Mungu ni alichokifanya kwamba wamekubaliana kijana, kwa sababu kitendo cha kwamba mmesindikizana, mmetoka hapa Isyesye, mmezunguka, mmeenda nane nane sijui, mmerudi tena, amekuja kwenu akashindwa kuongea.
Eh, eh, eh.
Sara nisindikize nyumbani, twende.
Wapi? Ah, twende. Najifanya nakataa kataa.
Unajifanya unakataa, hapana sijapika saizi siku.
Eh,
Nasema twende unisindikize, unarudi tena. Haya, na wewe mguu wako, mguu wake unamsindikiza. Umemsindikiza mpaka nyumbani kwake.
eh.
Sasa unasema mbona ulichokuwa unakitafuta ni nini mwetu dada? Wanawake Mungu aturehemu sana.
Eh, sana sana.
Wanawake Mungu aturehemu sana. Sasa hicho nichekesha mimi huyu mtumishi ni wamefika, wamesindikizana wamefika.
Eh.
Wamesindikizana wamefika, wamepiga sasa. Baadaye kijana akisema ila mimi leo nitakuwa mjini. Yaani nyama imejileta kabisa ndani.
Eh,
Umelala unakuja kuamka usiku unakuta ndani swala ameingia, ushinda kumalizia kweli.
ah, umeisha.
Ha, wakati nitakuwa mjinga.
Eh,
Basi kijana akisema sasa hapa si umejileta?
eh,
Umejileta, nitakiwa ishe leo ndio kanifanya kukataa.
Baadaye kanakubali hivyo hivyo, kishingo upande hivyo hivyo.
Eh.
Baadaye kanasema ni vinini hivi? Hakufa. Mwanadamu anatisha. Mwanadamu anatisha. Nguo zinatuficha.
Hata si acha kabisa
Nguo zinatustiri. Ndio maana hata baba yetu ametuundia, ametufundisha, ametupa, tumejua njia ya wokovu ambayo imetusaidia mpaka yani unavaa nguo ambayo unajua kwamba hata isicholechole vimwili wako au kuta, kila kiungo kinaonekana kilivyo kaakaa.
sana. Mm, mm,
Tunamshukuru Mungu sana na naamini tutaendelea kubadilika.
eh, mm.
Basi wamekubaliana, ndio kukubaliana huku, kwani kuna kukubaliana kwingine nje nje nao?
Ah, ndo hivyo hivyo.
Ungekuwa umekataa ungebaki nyumbani, usingemsindikiza.
Eh, ningebaki yani ningegoma tembe tena ilikuwa saa yani kagizagiza vile saa 1.
Umemsindikiza usiku wote. Mtu akikuona akutambua, anasikia tu sauti ile, kutambua hawezi.
Eh, eh. Huyo anaenda anaenda anaenda, tukafika tukafika pale kwake akisema yani Sara, nakupenda sana yani nakupenda, ah, mi sitaki eti yani ila ujinga mwingine yani nipo kabisa
Eh. Mimi sikupendi. Wanawake mmeongozana kama umemsindikiza, alafu nikagiza, mpo wawili tu, mnaingia ndani mwake.
hapa tupo kama mlangoni, mlangoni ndani mwake tupo mlangoni, mi sitaki yani
Eh. Mimi sitaki, mama atanichapa. Kwanza ni dhambi, Mungu atanichoma moto.
eh, eh. Akasema njoo huku, unajifanya unakataa nini, nikaingia, akafunga mlango.
Njoo, njoo ndani. Uko kimya.
Eh, na yes,
Mbona tu dada? Ila wanawake wana dhambi. Sasa mtu wa Mungu ameingia, wamefungua mlango, ni kijana hajaoa, wameingia wamefunga mlango, baadaye wamekubaliana, baada kuja kushtuka, hey, hivi nini hivi?
sana. Eh, eh, eh.
Basi
Nikaanza kuona mageni.
ndugu yangu. Sasa hapo hata kutoka tu ilitakiwa uzabwe vibao vya kutosha. Yaani ungekutana na watu wenye akili wangekuzaba na kuambia ulikuwa unaingia kufanyaje?
Eh, mm, mm.
Nani kwani umevutwa kuingia huko?
Hapana, hapana.
Umelazimishwa? Umebebwa na pikipiki? Sasa kinachokupigisha kelele, amefunga mlango, ulikuwa uone?
Ah, ah. Eh, naona.
Sasa baadaye mnataka muendelee na process zenu, kinachokupigisha kelele. Kwa hiyo tunachosema, tunachomshukuru Mungu ni kwamba tulicho wokovu umetengenezea mazingira ya yani dhambi kuikimbia kwa mbali kabisa.
Eh, umekuwa na
Kwanza
nakumbuka mi Dasifa, mimi kwanzia huko nyuma nilikuwa ni kweli watu, yani nilikuwa ninavaa manake ni vibaya.
ndio
Yani ukitokoza tu mirundi huku, yaani si unajua enzi zinapenda kufuata kile kitu kibaya.
ndio
Sasa mimi ukipita fyu fyu eh,
miruzi hapo, umevaa umechora tatuu hapa kwenye paja, alafu kikaushi
tatuu, alafu nimevaa kikaushi huku vimaziwa vinaonekana, hiyo nimevaa kikaptula kipo eh, kinjunga kinjunga, alafu huku nimeweka mlegezo natembea.
umevaa kinjunga, si kinjunga wanaita au kipedo, nguo za ndani ziko nje, alafu unatembea barabarani.
Eh. Sema nilikuwa napenda sana kuwa kama mwanaume. Sasa ndo nilikuwa napenda sana kuvaa sana.
Oh, sagaji ulikuwa nakutafuta
Kuna mdada Dasifa nilimpenda mno, alikuwa anavaa kama mwanaume, yaani kama mwanaume, ila ni mdada.
au kama kuna mimi kuna mwingine wae kumuona si ni hapa hapa Mbeya mjini, sikumbuki ni wapi au nisipataje, au kukuta yani kama kijana amevaa suruali, amepiga mlegezo, amevaa kepu, amevaa kaushi, nasema wale wa unaona Isyesye wa Isyesye wa Isyesye wale wa Isyesye, na kasigara ameweka hivi.
Mm, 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 mm,
Yaani ukimuona sauti anazidi kubadilisha, unaweza kujua ni kijana.
mm. Sasa mimi hiyo tabia ilikuwa inaingia taratibu, yaani nilikuwa napenda sana kwanza tangu mdogo, yaani mimi nilikuwa napenda niwe mwanaume. Sasa niliharibika ndo nikafikia mpaka kuvaa, yaani hapo ndo mm.
Hiyo na yenyewe tuiundie clip nyingine hiyo.
Basi basi sasa
Kwa sasa tusemee maelezo machache kwamba Bwana asipoujenga mji anafanya kazi bure.
mm.
Mama yako alikuwa aongei kukuonya.
Anaongea, anafunga, anaomba kwa ajili yangu, wewe ndo wa kwanza, hali ya maisha unayajua, sijui nini na nini, wapi masikio yamesimama hivi.
Wewe mwanangu ndio mtoto mkubwa, sio karibu. Kama mbuzi. Alafu sasa umeanza kufanya ibada, yeye mwenyewe anakuja kugeuka.
Mm.
Anaanza kusema
Kwa ibadani kila siku ndo nini isingeweza kuondoka.
kila siku. Sasa hiyo tamaa ingeondokaje? Wazazi wanakwama hapo.
Naam.
Unatamani mtoto wako abadilike, unatamani mtoto wako ampende Mungu, lakini wewe peke yako huwezi.
Mm. Mm. Eh, ni kweli.
Huyu ni shahidi na mimi pia ni shahidi.
Mm.
Mzazi anaongea mpaka analia machozi, anasema mwanangu sio kaniaibisha. Anasema kweli mama, kweli.
Mm.
Ila ukitoka hapo Tamaa inuke.
Sasa mimi nda sifa bwana.
Ina
Vile nime ndo yani nipo yani mambo ya dunia, yani kuvaa hovyo, kila kitu hovyo. Ndo hiyo siku ambayo na nikamsindikiza huyo kijana tukafika kwake huko, ndo tukakubaliana, ikabaki nusura, yani nusura hivi hivi.
Hiyo nayo mwenyewe.
Hey.
Anayesikiliza atasema huyo naye alikuwa roho.
Yani ilibaki hivi hivi.
Alikuhurumia wewe, hakuamua, alikuhurumia.
Nikatoka pale nikasema, Mungu wangu, yani wewe kijana, yani kama nina mimba ama zangu ama zako, yani ndakuja kufanya kitu kibaya. Basi sema acha ujinga, mimba haiwezi kaingia siku moja, sijui nini na nini.
Mimi nilikuwa nakuona mpole, nakuona kama mpole.
Yani ndo hapo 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 ni mdogo mdogo yani.
Kadogo, hata mwili mdogo, hata mwili haupo.
Eh, eh, eh,
Sasa ndio umekuja walau Bwana amezidi amekutengeneza tengeneza.
eh. Sasa bwana, nikatoka pale nikasema, Mungu, nimekukosea sana sana sana.
Ndio. Ndio.
Ile siku nilishinda nalia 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 nalia, sina la.
Ndio. Lazima ulie, lazima.
Watu wanauliza leo kuna nini kwenye nyumba hii, mbona mtoto analia sana?
Ndio.
Kumbe nimefanya upumbavu.
Ndio.
Nalia nalia, ndo ikawa chanzo cha mimi kusema hapana, maisha haya sitaki kuja kuyarudia tena, niokoke nimjue Mungu.
Ndio.
Ndo mpaka saa hii ya leo hivi.
Ndio. Kwa hiyo ulipotoka Mbozi ndo, yani hiyo ndio historia moja kwa moja kuijua kikosi kazi.
Ehe, yani chanzo kabisa.
Ulivyotoka Mbozi baada ya kukuta umejiingiza mwenyewe, vijana mtaani wanasema umejiingiza mkenge, sio anayasemaje hivyo hivyo.
Mm. Eh, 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 eh,
Basi ulivyojikuta tayari kijana wa watu, kwanza wewe ndio ulimjaribu. Kwa sababu alivyokuita kwake ungekataa, angekukuta wapi?
ehe, kweli. Asa, oi, wapi na wapi?
Yani hapo, yani kwanza hata kutoku
Sema ona, sema mimi hapa katika marafiki huku na huku nasikia jamani, mtu yani akitolewa, yani sijui ukitolewa sijui ubikira sijui nini, yani kuna raha sijui nini. Wewe
Ukasema niende na mimi
kalikuwapo kale nione.
nione inatokaje. Na mwingine tunaongea ni kama ya aibu, lakini tunajua kuna mwingine tunaongea naye hapo.
Eh, kweli kabisa.
Kwa sababu kuna mtu unakuta hajaolewa lakini shauku yake ni mweni, yani pengine amepata neema au hivyo hivyo, bahati mbaya amefika umri fulani, mwili wake haumjui mwanaume. Anasema mwana je niolewe, yani si inakuwaje kuwaje? Kama mtumishi mmoja aliyesema hivi ukioa si inakuwaje?
Eh,
Unajiuliza mtumishi, unaona kweli hali mbaya sana. Hivi sijui ukioa si inakuwaje?
eh,
Najiuliza. Yaani cha kwanza najua wengi, yani cha kwanza mtu akijiuliza kwamba nikija kuolewa, cha kwanza kabisa zaidi zaidi kama hajachezewa, cha kwanza jiuliza hivi inakuwaje? Tukifika ndani siku ya harusi wametubeba na gari au tumekodi bajaji kama hatuna nauli, au tumekodi bajaji au baskeli au la mguu.
mm, mm, eh, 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 eh,
Tumenyunda, tumenyunda, tumefika ndani, itakuwaje tukishafika?
eh, eh.
Tukishafika basi ndio wewe ukasema nijaribu nimtafute sasa, inakuwaje?
Kalikuwapo kale inakuwa eh, eh,
Haya, ukaenda sasa.
eh.
Kweli tunamshukuru Mungu, ni wokovu.
Yani ni Mungu sana sana.
Hapo ndo akaja majuto ya milele, maumivu.
Yani kwanza ile siku ile nikasema mimi sioni kama ni mtu, sioni kama ninastahili tena kuishi, heri nife.
Ndio. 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 Ndio.
Iliponea chupu chupu, yani nilikuwa nawaza kufa kufa tu, nataka kujinyonga, yani sielewi, kula nashindwa, yani nashindwa kukaa peke, nikikaa peke yangu ni kulia tu, lia lia lia, lakini chanzo ni uovu, lia lia.
Ndio, lazima, lazima. Ndio. Ndio, ndio. Kwa hiyo basi tumtie moyo mtu mwingine ambaye akili inakwambia au ambaye umepitia pitia huku au bahati mbaya na wewe ukasikia hayo maneno ya kwamba wewe mshamba wewe, miaka mingapi? Kajaribu yani uone inakuwaje kuwaje, yani inakuwaje kuwaje.
Ni moto, ni moto. Mimi niliponea hivi, yani nilikuwa naweza kujinyonga hivi.
Basi na kweli lazima, kwa sababu unakuwa unajiuliza kwamba hivi mimi kabisa ndo yani ndo thamani yangu imeisha kabisa.
Mm, mm.
Alafu unajiuliza, alafu ile aibu kwa sababu uovu ni kweli unafanya uje uone.
Yani hauoni kama una ipo hivi dasifa.
Ndio.
Dhambi ikiwa mbali inavutia sana sana, yaani unasema "Ah, mimi hapana, hapana, niifanye tu, hapana niifanye," lakini ukisha kuja kufanya thamani hauoni kama una thamani, yaani unaona wewe ni wakufa tu.
Ndio. Ndio kabisa kabisa. Ndio. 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 Kabisa.
Ndio nilivyokuwa naona mimi.
Kwa hiyo asante Mungu kwa ibada ambazo zimekuja kutusaidia na kusikia yale maneno ya hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Mm, mm, kweli kabisa, tazama ni mapya.
Ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya.
Mm,
Basi kwa wakati huu tuishie hapo.
Fuatilia tena katika sehemu ya pili. Ninaamini utaendelea kubadilika na kuburudika sana, kujisikia vizuri sana. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe uliyesikiliza mpaka mwisho. Sema amen.
Amen, amen, amen.